Hizi shida zinakuja zote ni kutokana na timu hazina viwanja.
Yeah.
Yaani mambo yote ambayo yanafanyika hatunaweza tukamlaumu TFF tukampa sababu nyingi sana, lakini timu zinatakiwa kuwa na viwanja.
Umezungumza vizuri sana. Mm. Yeah.
Yaani leo unamzungumzia Simba anahama kutoka Dar es Salaam anakwenda kucheza Arusha.
Mm. Mm.
Kuna aibu fulani hivi ambayo Simba wanaipata, basi tu hawawezi kuzungumza, lakini ni vitu ambavyo kama wangekuwa wanajipa muda wa kuvifanya ni vitu ambavyo vinakamilika.
Mm.
Mfano Young Africans sasa hivi wamejipa muda wa kutengeneza uwanja.
Mm.
Rais wao, yes, Simba hata jana nilikuwa nazungumza, yes, kwamba
Hivi Simba uwanja ulifikia wapi? Ule ulizungushiwa ukuta?
Si ulikuwa na michango.
Simba walitoa pesa ya kutengeneza fence.
Eh.
Kuna kitu kidogo tu ambacho Simba yani kinashangaza. Simba wana uwanja mzuri ambao kama wakitengeneza fence, wakiweka vyoo, wakiweka baadhi ya majukwaa ambayo yatakuwa ni kwa ajili ya mashabiki ama VIP nini, wanaweza wakatumia uwanja wao, kwa sababu uwanja ule wa Simba na Meja Isamuyo hakuna utofauti.
Mm. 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 Kweli? Mm. Kweli? Ule wa pale Bunju eh?
Yes, hakuna utofauti, wanaweza wakautumia. Mwaka jana walichangisha fedha, mwaka huu walichangisha fedha. Sijaona kama kuna nini ambacho kinaendelea.
Labda kuna kitu kinakuja. Eh.
Still tutakuja tutafanya mpango tumtafute CEO wa timu.
Eh, kabisa.
Lakini kwangu mimi kama Simba, Yanga, hizi timu mfano KMC walijipa muda wa kutengeneza uwanja wao.
Mm.
Sasa hivi KMC wanaelekea kumaliza uwanja.
Eh.
Simba, yes, KMC wanaelekea kumaliza uwanja, na msimu ujao kama sio msimu ujao basi ni nusu msimu unaokuja KMC wataanza kutumia uwanja wao wa nyumbani.
Mm. Mm. Wow.
Nilienda hata kuangalia uwanja wao wa pale nani wa Manispaa.
Mm. Mm.
Simba na Yanga wajipe muda.
Mm.
Yaani kadri ambavyo muda unavyozidi kwenda wanazidi kujitengenezea usugu wa kwamba sisi tunaweza tukatumia uwanja wa taifa nini.
Mm.
Nafurahi sana TFF na bodi ya ligi ambavyo wanabania uwanja wa taifa.
Mm.
Yaani nafurahia sana kwa sababu wanatengeneza mazingira muwe mnajisikia vibaya kwa kile ambacho kinaendelea.
Mm.
Sasa wanaozuia uwanja wa Taifa ni serikali.
Ni wizara sawa, lakini TFF nao si wanahusika kwenye hao maswala.
Serikali wizara.
Yaani kitendo cha kwamba mna mechi, mnatakiwa mcheze mechi Dar es Salaam, Yanga anakabidhiwa ubingwa, wanakuambia kabisa uwanja utakuwa na matumizi kwa sababu Yanga anakabidhiwa ubingwa.
Mm.
Yaani wanakuumiza tu kwamba kuna namna fulani na wewe ujifunze kwenda kutafuta uwanja wako. Kiasi cha kwamba Simba angekuwa na uwanja sasa hivi asingekuwa hata anahangaika kuzungumza kwamba uwanja wetu wa nyumbani tunatumia, wanamjumuisha hadi Azam.
Eh. Eh.
Tunatumia uwanja wa taifa sisi, Azam, Yanga, KMC, wapi na wapi. Azam ana uwanja wake wa nyumbani. Kwa nini asihangaike na yeye wakati wewe unahangaika hivi sasa?
Anyway.
Kwa hizi timu ziachane na janja janja.
Mm.
Tengenezeni uwanja ili kila timu iwe na uwanja wake, tuepuke hizi kelele za kumwangushia mizigo TFF na madhambi yote ambayo sisi tuitakiwa kuwa nayo.
Mm. Yana, eh.